Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu. Kutokana
Wema Isaac Sepetu leo kawatoa machozi watu wengi sana huko kwenye ukurasa wa Instagram, hasa wanawake. Unajua wanawake ni watu fulani hivi ambao wana mioyo mepesi sana. Wanawake ni watu fulani ambao wana machozi ya karibu sana, hasa wale wanawake wenye mioyo za huruma, au sio?
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Unaweza kukuta mwanamke mwingine moyo wake hatari yani moyo wake ni mgumu kweli kweli, yani hata aone nini wala asikitiki wala aumii. Lakini kuna wanawake wengine kitu kidogo tu namkuta tayari kashatoa machozi, kashakuwa na huzuni, unaona, na vitu kama vile. Sasa mara nyingi aga tunajua kwamba Wema Isaac Sepetu ni mwanamke ambaye amehangaika kwa kipindi kirefu sana kutafuta mtoto. Ni mwanamke ambaye kapita sehemu mbalimbali kutafuta mtoto, na mara kadhaa hata kwenye interview mbalimbali alikuwa akithibitisha hilo na kusema kwamba moja kati ya sababu ambayo maybe anafikiria ambayo imesababisha mpaka sasa hivi ashindwe kupata mtoto ni ile mimba ya kwanza ambayo aliweza kuitoa alipokuwa na date na Kanumba the Great ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, au sio?
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Kipindi kile nahisi amemaliza, amekuwa star, alikuwa star kwenye mwaka 2006 hivi ambapo alishinda Miss Tanzania mwaka huu 2006, hivyo akaamua kuwa kimahusiano na kimapenzi. Yani baada yake miaka ikaenda mbele kidogo, wakaingia kwenye mapenzi yeye pamoja na Kanumba, kwa sababu wote walikuwa ni waigizaji. Kwa hiyo kwenye sanaa yao huko na huko huko na huko wakaingia katika mahusiano. Kanumba akampa mimba au ujauzito Wema Isaac Sepetu. Sasa kipindi hicho Wema Isaac anadai kwamba hakuwa tayari kuzaa, au sio? Japokuwa kuna wengine wanadai kwamba ndo bwana alikuwa amemaliza Miss Tanzania ndo kaupata hivi sasa miaka tu michache basi abebe tena ujauzito. Ni kitu ambacho watu wangeshangaa na kusema he, tayari huyu wajanja wa mjini wameshamdaka.
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Kwa hiyo alitoa hiyo mimba. Sasa baada ya kuitoa, anadai kwamba labda inawezekana mfumo wake wa uzazi uko umeharibika.
Kutokana
Baada ya pale Wema Isaac Sepetu hajabahatika tena kupata mimba toka alipotoa hiyo mimba ya kwanza, na anadai kwamba anasikitika kwa sababu maybe angekuwepo sasa hivi mtu ambaye angempa faraja, mtu ambaye angemwondolea maumivu ambayo hasivi anayapata, mtu ambaye angekuwa ni tumaini lake, lakini alitoa mimba, au sio? Sasa akaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, ambapo pia Diamond Platnumz inasemekana kwamba alitaka mtoto. Moja kati ya interview hivi alishawahi kufanyiwa Wema Isaac Sepetu, alifunguka kwamba Diamond Platnumz alimsumbua sana Wema kwamba watafute mtoto, lakini mtoto hakuwa na uwezo wa kumpata Wema. Kwa hiyo anadai kwamba moja kati ya watu ambao pia walitembea huku na kule akiwa yeye pamoja na Wema Isaac Sepetu ni Diamond Platnumz, ambapo anathibitisha kwamba walizunguka katika maeneo tofauti tofauti kutafuta njia angalau ya Wema kuzaa mtoto, lakini ilishindikana, au sio?
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Ya ndio maana Diamond Platnumz akaanza kuchiti na nini na vitu kama vile. Lakini pia hata Wema Isaac Sepetu, Diamond Platnumz anadai kwamba alikuwa anamchiti, lakini penzi hilo lilivunjika. Ya penzi hilo lilivunjika, lilifika mwisho. Ni penzi ambalo lilionekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakasema kwamba maybe sababu kubwa ambayo wawili hawa wamesababisha mpaka waanze kuchitiana, Diamond Platnumz aanze kumchiti Wema Isaac Sepetu, ni kwamba huenda sababu ni mtoto. Sasa siku zimeenda, miaka imekatika, Wema Isaac Sepetu ikaja ikasemekana kwamba unene, kwa sababu alikuwa na mwili kidogo hivi ambapo alinenepa sana kwa kipindi fulani. Sasa wakadai kwamba unene unamsababisha Wema Isaac Sepetu asibebe mimba, asibebe ujauzito sababu ya mafuta mafuta yale na nini.
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Kwa hiyo akaamua kwenda kufanya punguzo la mwili, ambapo akaanza kutumia dawa ambazo hadi sasa hivi anaziuza. Unaona, sasa zile dawa of course amefanikisha kupungua mwili wake, lakini bado hajabahatika kupata mtoto, au sio? Sasa hivi yuko katika mahusiano na Danza Kilubani yule, ambapo watu wengi sana wanaombea maybe Mungu akafanikisha Wema Isaac Sepetu akabeba ujauzito. Sasa mara nyingi anakuwa akilalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hilo swala la yeye kutobeba mimba, na hivyo kutumia posti mbalimbali za kuposti, yani kutumia picha mbalimbali kuwaposti watoto kwenye ukurasa wake wa Instagram, design kama na kuandika maneno fulani hivi ambayo yanakuwa ni ya uchungu sana. Leo Wema Isaac Sepetu ameweza kumposti huyo mtoto hapo ambaye unamuona, alafu akaandika "Oh my God, oh my ovaries."
Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya love, unaona, akaandika kwamba good morning my loves, unaona, alafu akaweka vimoji fulani vya kulia kama analia, kama ana huzuni hivi.
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Sasa hii oh my ovaries, ovary manake ni mfuko wa uzazi, sawa eh? Sasa manake hapa ni mifuko za uzazi, alafu akaweka vimoji fulani vitatu, watu wakatafasiri kwamba maybe ana wish kuja kujifungua mapacha, mapacha watatu, au sio? Manake mapacha watatu utakuwa ni watoto sita, au maybe anaweza akajifungua watoto watatu. Unaona, akaandika kwamba habari za asubuhi wapendwa, akaweka vimoji fulani vya kulia. Sasa baada ya pale watu wengi sana wanaonekana kuhuzunishwa na hicho kitu, kwa sababu amepost yule mtoto alafu akaandika mifuko yangu ya uzazi. It means kwamba maybe analalamika, anaumia kwamba kwa nini mifuko yake ya uzazi haijapata bahati ya kubeba mimba, ya kubeba ujauzito. Kuna mtu wa kwanza anasema kwamba Mungu akakuandalia some beautiful baby wanakuja soon. Dawema, nazidi kukuombea dadangu, God bless your warm dear. Naona kwamba anazidi kumtia moyo na kumwambia kwamba Mungu kakuandalia watoto wazuri sana na wanakuja hivi karibuni tu, mimi nitazidi kukuombea na mfuko wako wa uzazi utakuwa sawa, au sio?
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Kuna mwingine anadai kwamba huu mwaka 2020 Mungu atakujalia ujauzito mama. Unaona kwamba huu mwaka 2020 Mungu atamjalia Wema ujauzito. Kuna mwingine akasema kwamba ishal ya labi Mwenyezi Mungu atakupatia wa kwako na wewe, kwamba Mungu atampatia wa kwake Wema Isaac Sepetu. Kuna mwingine anadai kwamba Mola afanye wepesi mdia. Unaona kwamba Mola akufanyie wepesi Wema Isaac Sepetu. Kuna mwingine akasema kwamba may God bless you with one. Unaona kwamba anaomba tu hata Mungu ambariki hata japo mtoto mmoja, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mungu wetu yeye hawai wala achelewi, anajibu kwa wakati.
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Wakati Mungu ukifika hakuna anayeweza kuzuia. Mungu atakupa haja moyo wako sawasawa na mapenzi yake. Unaona kwamba Mungu hachelewi wala hawai kujibu maombi ya mtu, lakini wakati ukifika basi hamna mtu yoyote ambaye anaweza akazuia. Kamaliza akasema kwamba Mungu atakupatia haja ya moyo wako sawasawa na mapenzi yake. Kuna mwingine akadai kwamba nakupenda sana Wema na pole, kila siku nazidi kukufanyia maombi na Mungu natumaini atajibu maombi yetu. Unaona, kwa wengi wanaonekana kwamba wanamfanyia sana maombi Wema Isaac Sepetu ili siku moja na yeye aje apate mtoto. Kuna mwingine anadai kwamba wakati sahihi ni wa Mungu tu, usikate tamaa tena atakupa double.
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
Unaona kwamba atakupa double ya wale ambao umewaomba, au sio? Huyu anadai kwamba wakati sahihi ni wa Mungu tu peke yake. Kwa wakati ukifika Wema Isaac Sepetu atapewa watoto tena double. Kuna mwingine akasema kwamba you will have your son soon. You will have your son soon. Manake huyo anataka azae mtoto wa kiume. Amemwombea kwamba utapata mtoto wako wa kiume sasa hivi tu. Unaona? Kuna mwingine akadai kwamba mashallah, Mungu atakujalia na wewe utapata wa kwako. Kuna mwingine akasema kwamba utapata mami, usijali. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba Jah will bless you madam. Mwingine akasema kwamba utapata tu dawema, Mungu ni mwaminifu, hujibu kwa wakati sahihi. Kuna mwingine akasema kwamba your ovaries will give you triplets. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba usilie mamaangu, Mungu anakupenda sana, anaona maumivu yako, atakupa na wewe. Leo umejua kunitoa machozi mamaangu Wema. Unaona, kwa watu ni wengi sana ambao wanaonekana kumpa Wema Isaac Sepetu pole, na wengi wanaonekana kuumia na kitendo cha Wema kuonekana kila siku kulalamika kwamba kwa nini apate mtoto wakati ndo haja moyo wake. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini na mimi nikapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.
God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem.
Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu.